Pengo moja hapa, pana mvi, pana makunyanzi namna hiyo, anachekesha. Ana wajukuu wake wanasema, babu kwani vipi? Bibi, meno yamekwenda wapi? Nyani. Nyani. Akishapita miaka hiyo ndio amechoka kabisa hivyo, wamekaa tu hivyo. Ndio watu wanamwambia basi bibi, kaa hapa hapa, tutakukuta jioni, sisi tunaondoka. Babu amekaa hapa, mbwa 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 fulani. Kwa hiyo tukitaka kumjua kijana ni nani, huyu isimtosha miaka yake 40, huyu hapa. Sasa kijana huyu hapa Mkatoliki huyu miaka imtoshi. Unaona, kukaa chini anaona balaa, huyu anaweza kutulia, huyu akaongoza watu katika siasa na katika uongozi, huyu anaweza kupata maarifa huyu. Ndio mada yetu inavyotaka kumtazama huyu kijana huyu, simtosha miaka ya kwake huyu, kweli huyu anaweza kuwa wa manufaa huyu. Ndio hilo mlilotaka tuliongelea hapa. Kijana huyu na yeye yuko kama vijana wengine, ila ana kivumishi Mkatoliki, anaweza yeye tukamwambia kitu akatulia, kama wewe kuna safari ya kwenda mbinguni, na ile safari inakuhusu mwenyewe na kuwaongoza wenzako, na wengine hao ni wanasiasa na wengine ni viongozi tu wa malimwengu haya. Huyu tunaweza kumpata huyu. Basi ukasema tukae chini sisi vijana wa vyuo vikuu. Ndio hivyo sasa mada yenu ilivyolenga. Sijui kama mlikuwa na mapana hayo, lakini ndio hivyo tunataka hapa tuambizane, nyie vijana, nyie wa Katoliki, ninyi mnaweza kuhusika vipi na siasa na uongozi. Na mwishoni sasa katika kuainisha maneno yetu tutakuja kwenye utume. Utume ni nini sasa? Utume ni agizo. Hapo kuna mambo mengi mengi tu. Utume ni agizo kutoka kwa Yesu Kristo la kutaka Wakristo wa Katoliki waende duniani kote wakawafanya watu wote wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwabatiza katika Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwaagiza wayashike yote ambayo wenyewe wameagizwa, na kuwaambia watu wale watulie, kwa sababu Mungu yupo pamoja nao mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo utume unatoka katika Biblia mtu kitaka, katika Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka ya 20. Pale ndipo penye utume. Sasa utume ule tunataka tuone hapa unaweza kutendwa na vijana, tena wakautenda kuwaelekea wanasiasa na viongozi. Ndio hilo hapo tunalotaka kuliona leo. Utume huo kimtasari kabisa naandikwa hapo na Mathayo sura 28 aya ya 18 mpaka ya 20. Kristo alikuwa amewaagiza watu waende duniani kote wakawafanya watu wote kuwa wanafunzi wake na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwaagiza wale washike yote ambayo wao wenyewe wameagizwa wayashike. Kwa hiyo hapo tumeainisha maneno. Sasa twende hali halisi ya siasa. Hali halisi ya siasa lazima tukiri iko katika kipengee cha uzuri na kipengee cha ubaya. Ipo katika hali chanya na katika hali ya ubaya au hali hasi. Hiyo ndio hali halisi. Mimi naandika kitabu changu kimoja kitaitwa Ningelikuwa Rais. Hicho kitabu nimeandika miaka mingi, mara nafuta hiki naongeza kile, nafuta hiki naongeza kile. Sasa kina miaka karibu 10 bado sijakimaliza.
Humo ndani ninasema kwamba viongozi huwa wanachagua wenyewe katika mambo ya siasa kuwa upande chanya au upande hasi, wanachagua wenyewe. Wapo wanaochagua wawe upande chanya na wapo wanaochagua wawe upande hasi. Kiongozi au tukianza kiongozi mwenyewe mkubwa ni Mungu. Mungu mwema, Yesu Kristo mwema, wakaja watu wema vile vile. Katika historia sasa unaweza kuwachagua akina Gandhi wema, wakaja kina Mandela wema, wakaja kina Nyerere wema, wakaja kina Nkrumah wema. Hao walichagua kuwa wema, lakini wapo waliotaka kuchagua upande mwingine, wakorofi walikuwepo toka enzi za zamani. Mwanzie Farao, yeye mpaka wamemkong'ota mapigo 10 ndio akaachia watu. Mking'ang'anizi cha dhuluma kama nini. Yeye hakuwa peke yake, wakafika watu akina Sulemani. Sulemani na yeye alijitahidi ukorofi, kijana huyo Sulemani anatangaza sasa. Ukisoma sasa vitabu mbalimbali pamoja na kitabu kile cha Mhubiri kile, mambo aliyofanya katika ile miaka yake ya 40 ile ya kwake ile. Sulemani anasema mimi sikuzuia ulimi wangu kuonja aina yoyote ya divai yoyote ile, mimi nimeonja. Nilikuwa na mali, nilikuwa na mifugo, nilikuwa na mashamba, nilikuwa na majumba ya kupita wafalme wote. Na hilo lilikuwa kama halitoshi. Sulemani katika mambo ya ujana wake alipokuwa kijana alioa, alivyosema mwenyewe kwa kuhalalisha, wanawake halali 700 na michepuko 300. Sulemani ndio alivyotumia ujana wake. Na wakati ule hakukuwa na redio hizo kubwa kubwa hizo sabufa nini na nini, ili aburudike mfalme Sulemani, aburudike mfalme Sulemani. Alichokuwa amefanya nini? Maana televisheni hakuna, ubunifu wake akaunda kwaya ya wanakwaya 600. Kwa hiyo akishakula, wakati ule makocha ya kuwepo, analala kitandani kwake. Akishalala kitandani ndo anaita ile kwaya ile inamwimbia, ndio anapunga mkono tu kula bata huko. Mkurugenzi wenu hapa ameniambia baba Minga kwamba nyinyi mko 636 hapa. Yaani muondoe vijana 36 tu, mliobaki wote mngekuwa kwaya ya Mfalme Sulemani namwimbia. Ndio alivyofanya yeye. Lakini baadaye akaja kuvurugwa na hawa kina mama, vurugwa. Ndio maana dola yake au ufalme ule wa Wayahudi ukakatika katika dola au ufalme wa kaskazini na kusini. Na pale alipokuwa anakaa mpaka leo Wayahudi hawakai pale, hawajengi hata nyumba. Ukienda Yerusalemu watakuonesha kwamba kule alikuwa anakaa Sulemani, kule wanaita kilima cha makwazo, kule alikuwa anakaa na wake zake na mambo yake na madudu yake kule, hawakanyagi mali balaa kabisa kule. Lakini yeye alichofanya sasa mwishoni akasema ngoja niandike kitabu niwaambie vijana kwamba niliyofanya mimi inatosha, wao wasifanye hayo. Ndio maana kitabu chake kile cha Mhubiri sura ya 12 ile anasema mkumbuke Bwana Mungu wako ungali kijana, usisubiri unazeeka. Tukipata muda tutasoma jambo hilo, lakini hapo ukienda kusoma yeye akaandika mkumbuke Bwana Mungu wako ungali kijana, ungali na nguvu, kabla miguu yako haijaanza kupinda, kabla mikono yako haijaanza kutetema, kabla macho yako hayajaingia ukungu, kabla masikio yako hayajazibu hayo, mkumbuke Bwana Mungu wako. Hilo ndio cha maana. Na hilo alitaka Sulemani kufuta falsafa moja ya Kimakonde. Sisi wa Makonde, mimi mwenzenu ni Makonde hapa, tuna falsafa yetu, tunasema falsafa ya kinyesi. Falsafa ya kinyesi ni nini? Sisi sijui kwenu huku tunafanya hivyo hivyo, lakini kwetu katika vijiji hakuna barabara ya maana. Kwa hiyo tuna vijia vijia tu hivyo. Sasa kijia kama unatembea hivi, mko watu 6 7, mmoja akitangulia akiona kinyesi kiko pembeni, kuna kinyesi kikubwa. Wengine wa nyuma wanasema kiko wapi? Yaani kila mmoja anasema ala haula, we huyu mtu ndovu, eti astaajabu mwenyewe yani. Yaani haitoshi mtu mmoja akitangaza kwamba kuna kinyesi na watu wengine wakafumba macho wakapita. Kila mtu aone mwenyewe alafu astaajabu. Ndio ilivyo. Sulemani anasema mimi nishakosea, nimefanya madudu mimi, nimesababisha adha kubwa kwa Wayahudi. Ningetaka kwa kitabu changu cha Mhubiri watu wasifanye hivyo, lakini hapana. Vijana wa kutoka enzi zile mpaka vijana mliokusanyika hapa Dodoma, mnaweza kuwa na falsafa ya kinyesi, na nyinyi mnataka muone hapo hapo. Yeye alichukua wanawake 700, sasa mimi nataka kuchukua 10 tu nione inakuwa kuwaje. Kila mtu aone mwenyewe anasema sivyo, inatosha. Sulemani anasema inatosha, mimi nilivyoona mambo, nilivyoharibu mambo, wengine wakasikia kutoka mimi wakakoma. Kwa hiyo ndio hilo, wanasiasa waovu walikuwepo, Sulemani mmoja wapo, wakafika akina Herode. Herode mpaka leo ukienda kule Israeli kule wanashangaa yule mtu wamwite mwema au wamwite mbaya, kwa sababu alikuwa mjenzi mkubwa. Alimaliza lile hekalu lile, alijenga akaweka vizuri kabisa, alafu akajenga njia mbalimbali za kupitisha maji majangwani. Sasa wakati ule hakukuwepo na mabomba, wakawa wanajenga kama vitu madaraja hivi vinaitwa aqueducts, mpaka leo unaweza kuzikuta. Kwa hiyo kutoka kijiji kimoja mpaka kijiji kingine apeleka maji. Alikuwa mjenzi, alikuwa amefanya mambo mengi sana maendeleo, lakini wakati huo alikuwa mkatili kabisa. Leo tunashirikia nini jamani katika kanisa? Watoto? Basi ndio kielelezo kimoja wapo. Yeye aliupata ule uongozi kwa hila. Herode mkubwa hakuwa Myahudi. Sikiliza sasa. Herode mkubwa hakuwa Myahudi. Alikuwa mtu anatokea huko Idumea huko. Lakini alivyowaona Wayahudi wanatawalana wanatawalana, akaona hapa nitaingia. Alivyoingia yeye ni kwenda kumuoa binti mmoja wa wale watawala wakati ule wanaitwa wa Makabayo. Akaoa kwa akamuoa Mariani. Kwa hiyo akawa shemeji shemeji wa huu utawala. Sasa Warumi wakasema tunataka kuanzisha utawala ambao viongozi wengine watakuwa ndani mle mle, Kiingereza wanaitwa indirect rule. Yeye akawahi, Herode akawahi kule kule Roma, akamwambia mimi kama mnamtafuta mfalme, mimi nafaa, natosha. Wayahudi wakajua kwamba yeye amekwenda kuomba ufalme, wakatuma jopo la watu kwenda kumkataa. Wakaenda wakasema huyo kwanza si jamaa yetu, amekuja kuomba utawala hapa, sisi hatumtaki. Sasa sijui ikawaje, akapata ufalme. Alivyorudi sasa, kwa kweli jua hawa hawa ndio waliunda jopo kwenda kunikataa mimi, akawa na ulinda ufalme wake kwa mabavu. Ndio maana akisikia tu kwamba kuna mfalme amezaliwa huku, nani mfalme aje niondoe mimi hapa? Haiwezekani. Ndio maana wale mamajusi waliingia choo cha kike. Mamajusi waliingia choo cha kike, wakaenda kumuuliza eti tumesikia amezaliwa mfalme. Nani mfalme? Ah, sawa tu, nendeni mkamwangalie tu. Mwangalie alafu mniletee ripoti. Mwenyewe alijua atakachofanya. Wakaenda.
Mwangalia kweli, umemuona? Ndio malaika, ndio maana kaingilia kati malaika kama wewe nyinyi msirudi kwa Herode. Herode hana nia njema kama ya kwenu, sio kuja kumwabudu hapa. Rudini kwa njia nyingine. Wakarudi kwa njia nyingine. Herode amewatazamia wale, hawakuna, akasema hawanijui mimi. Hawakufika hapa. Sasa amesema Bethlehemu. Akipiga hesabu akasema, nikienda kukata koo vijana watoto wote wa miaka 2 kwenda chini, huyo waliyosema mfalme wao atakuwemo ndani. Ndio kivumbi mlichosikia leo, kwenda kufyeka eneo lote lile, lote lile, feke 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 feke. Yule aliyesema siku na mfalme na yeye awe mhanga wake, ndio mnaposikia leo. Sasa watoto wale wamefyekwa kwa ajili ya Yesu Kristo, ndio maana tunaita mashahidi leo. Lakini yule aliyewafyeka yule ndio Herode mkubwa. Herode mkubwa ndio na yeye mkorofi. Basi Yesu kama alishakimbizwa kwa maelezo ya ndoto ile ambayo Yusufu alishaambiwa, ndio akapona. Kwinginevyo angekuwa ndani. Baada ya kufa yeye, watoto wake wakagawiwa falme. Watoto wake wanne wakagawiwa ufalme. Huku kusini sehemu za Yuda akapewa mtu mmoja kule anaitwa Arkelao. Sehemu zile za Galilaya mpaka Samaria hapo akapewa mtu anaitwa Herode Antipas. Kaskazini kabisa alipewa kule kijana anaitwa Filipo. Upande wa mashariki huko, upande wa wapagani huko, ndio akapewa mtu anaitwa Aristobulus. Sasa hawa nao watoto wa nyoka, watoto wa nyoka. Tasikia karibuni tu kule kusini, yule Arkelao yule alikuwa mkatili kuliko baba yake. Ndio maana Yosefu na Maria